Tunatarajia pengine president atakuja wakati wowote kuja kufungua hii abattoir yetu. Tarehe imewekwa lakini bado hajakuwa na uthibitisho. Tarehe ikiwekwa, mimi nataka kuwaomba kitu kimoja, especially vijana na watu wazima wote. Ile mambo ilitokea wakati wa nyuma, ati president anakuja hapa alafu nyinyi watu wa Isiolo mnaanza kumpigia makosa. Kosa kama ile lisirudiwe tena. It has never happened anywhere ya kwamba watu hawaheshimu president wao. Hii gunza watu wanaolipwa na wanasiasa kupigiana kelele, tafadhali tuheshimu president akikuja. Kama mna siasa zenu hapa na yule na yule na yule na yule na yule anagongana, mugongane wakati president hayuko. Lakini hatutaki wakati president yuko tunasikia function hii ni ya mtu wa fulani, function hii ni ya mtu wa fulani, function ya mtu wa fulani, mnaleta vita zenu hapa na nyinyi mnatumika vibaya, baadaye mnaharibu function ya president. President anakuja kwa malengo. Hii abattoir si ya Isiolo peke yake. Hii abattoir ni ya region, hii abattoir ni ya nchi nzima na inasaidia uchumi wa nchi yote. Kwa hivyo hatuwezi kuruhusu president akuje hapa alafu watu wanaanza kupiga kelele ambazo zina maana. Tunaelewana hiyo maneno? So wale ambao wanaanza kupanga mikakati, kwa sababu tumepata intelligence, kuna watu wana form groups za kupigana kelele. Tafadhali tuachane na hiyo maneno, tufanye siasa hizo mbaya wakati president hayuko. Hatuwezi kuruhusu wakati president wa nchi nzima amekuja tuanze kuosha hizo dirty linen zetu mbele ya kila mtu na mbele ya president. Ni aibu. It was shameful. Mimi sikuwa hapa but I saw it. Mimi sikuwa hapa but I saw it. Tafadhali nyinyi, mimi najua vijana wengi hawako, but wale wako hapa muwe wakilishi wa msambaze hii habari kwamba mambo ya kupigia president kelele, mambo ya kupigia viongozi kelele wakati wamefika hapa hatutaki. Siasa zenu mcheze wakati mko peke yenu. Sio national figures wamekuja hapa mnaleta siasa zenu za ambazo zinaharibu function kubwa kama hiyo ya abattoir. Wakati abattoir inafunguliwa rasmi, wageni watatoka mbalimbali sana. Tafadhali hiyo aibu mimi sitaki kuona. Hiyo tafadhali munisikie na muambiane huu ujumbe, nyinyi muwe kama ambassadors wa kuambia wenzenu kwamba tusitumike vibaya. Hatuwezi kuwa ati president anaondoka hapa na hasira kwa sababu watu wamempigia kelele. Hatuwezi kuwa ati president hata anaondoka na hasira kwa sababu watu wamemwambia maneno ambayo si ya sawa sawa. Hiyo si ni sawa hiyo? Kwa hivyo wananchi watukufu, tunawaheshimu, tumejitolea kuwafanyia kazi, tutafanya kazi na nyinyi, lakini pia nyinyi mfanye sehemu yenu na tuhakikishe kama tunadumisha nidhamu, especially wakati president atakuja. Baada ya hapa security teams county na sub county tutaingia hapa ofisi ya OCS ama ofisi ya ACC, tupange mikakati ya kazi ya hii soko na hii area hii. Hatuondoki hapa mpaka kieleweke leo, because kazi lazima ianze leo, si kesho. Tunaelewana? Kazi ya hii soko lazima ianze leo, si leo. Leo kazi ianze. Mimi nikiondoka hapa nikiacha watu nyuma wanaanza kazi. Hakuna mzaha kuhusu hili swala. Lazima. Na watu lazima wafanye kazi. Askari lazima wafanye kazi, chiefs lazima wafanye kazi, DC lazima wafanye kazi, ACC lazima wafanye kazi, kwa sababu kazi walitafuta wenyewe na wakapatiwa kazi na serikali, na lazima wafanye hiyo kazi. Na wanalipwa na serikali tena, isikue hapa ati kazi yao ni kuja kuchukua pesa ya wananchi. Tunaelewana? Hatuwezi kuruhusu, under my watch mimi siwezi kuruhusu kabisa kwamba askari kazi yao ni kuchukua pesa tu kwa wananchi na hakuna huduma. Na ile nyinyi mnasema ni kweli. Kwa sababu mbona hapa mmesema ni pabaya na kule mkasema ni kuzuri? That is the no. Hakuna mtu, hakuna raia anasingizia mtu kitu bure tu. Kwani watu wanawazimu wasema askari hapa ni wabaya? Mbona hawajasema kule ni wabaya? Hiyo si wazimu, ni ukweli mmesema, na mimi nimekubaliana na nyinyi, na tutachukua zile hatua zinazohitajika kuhakikisha kama hii station hapa uchafu unatoka na kazi inafanyika. Lezana. Hao askari wanaofanya kazi hapa wataondolewa. Hii hatutabembelezana hata na county commander, kwa sababu hakuna njia watu watasifu askari wa kula mawe alafu hapo wanasemekana ni wabaya. Askari kama ni mbaya ni mbaya, na kama ni mzuri ni mzuri, na kama anafanya kazi wananchi wanaona, na kama hafanyi kazi pia wananchi wanaona. That is the honest truth. Askari wa hapa wameoza kwa sababu wananchi wamesema kwamba wameoza. Kwa sababu gani wale wakula mawe wasifiwe na hawa hapa walaumiwe? Si wananchi wameona? Sasa kama ni hivyo, hakuna njia mbili. Njia ni kwamba hii ofisi lazima irekebishwe na hakuna shortcut, si ndio? Hiyo lazima tufanye kwa sababu nyinyi mmesema.
Na sisi tuko hapa kwa sababu yenu nyinyi, na mheshimiwa yuko hapa na anajua ni jukumu letu. Hakuna njia askari wanaharibu kazi alafu sisi tunawafinika finika. Si ni kweli namna hiyo? You must be served, ni lazima muhudumiwe na ni lazima muhudumiwe vizuri. Si namna hiyo hiyo? Na kama kuna chief pia analeta tabu, mnatuambia. Hatutampiga transfer, lakini tutampatia disciplinary action. Si ni kweli namna hiyo? Ili turekebishe kazi, hatuwezi kuvijana vijana na kubembelezana bembelezana. Kunyorosha kazi, lazima tufanye kazi. Na yule ambaye anakataa kufanya kazi na sisi, lazima tumweke kando ama tumchukulie hatua inayohitajika. Hakuna njia mbili kati ya hiyo. Mimi nitataka tupange mikakati zaidi. Nimeambia nani huyu wa Ngapu, wala askari wamekuja, kama ni 20, kama ni 30, kama ni wangapi, kwa sababu hapa ndio kumioza, kwa sababu hapa ndio kuna kazi. Wacha askari wakuje hapa washughulikie hii area.